Ati wasema chanda chema huvishwa pete. Pete gani? Wacha nikusimulia habari mtu wangu. Hmm? Nakumbuka nini? Mi class 1 sikia chanda chema huvishwa pete. Kwa ile hali nikafanya bidii, nikafanya bidii. Nikakuwa namba mwisho. Sikuvishwa pete. Haya, nikakuja mara hapa class nikafanya bidii, nikafanya bidii, nikakuwa namba 1. Sikuvishwa pete. Haya haya. Napewa tu kitabu. Nikiwa wa mwisho nachekwa. Nashindwa. Ni nini? Haya. Sasa si nikafika class 8 hawa hivyo. Nikaona sasa nimekuwa namba 2, namba 2 napewa kitabu. Nikafanya bidii. Bidii ya mchwa. Hmm? Wahenga na waongezi wakasema chanda chema huvishwa pete. Mimi nikaamua kufanya bidii class 7, class 7 nikawa namba 1. Bado tu ni ile kitabu na kalamu. Haya, nikakuja class 8 nikaamua acha nikuwe wa mwisho nione kama nitapewa kitabu na kalamu. Kumbe nikafanya mtihani, mtihani, mtihani. Haya, mara mwisho nasikia ilikuwa KCPE na nimefanya mchezo niko na E. Ha. Ati chanda chema huvishwa pete. Waganga na wagenguzi, mbona hamkutuambia ukweli? Hebu tufafanulie hiyo kitu. Mi sijakubali. Pete yenyewe inatoka wapi? Na mi sijaikubali, sijaiona. Ha? Nifanya bidii nipewe kitabu kalamu. Hmm? Pete, hauna mtu wa kukupea pete. Unastahili uwekewe pete hivi, eh? Hivi. Mtu akikuona aseme chanda chema huvishwa pete. Waganga ya uongozi, natamani mngatuambia ukweli. Mimi sijaikubaliana na hiyo ukweli wenu. Haki walai.